A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ikhwani fillah, leo tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutaishi katika maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, iyyakum wal hasad, jiepusheni sana na uhasidi, jiepusheni na hasad. Innal hasada, hakika ya hiyo hasadi hiyo, yaakulu alhasanat, inakula mambo mema, kama taakulu an-nara alkhataba, kama vile moto unavyokula kuni. Uhasidi ni maradhi mabaya sana, ni maradhi ya nafsi. Uhasidi ni kasoro kubwa ambayo inakuwa inakaa katika moyo wa mtu, na asili na sababu hasa ya uhasidi huwa ni sababu ya matendo mengi sana maovu. Ni tabia ambayo inamweka mtu mbali na uchamungu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameikemea sana. Uhasidi ni tabia ambayo inamfanya mwenye maradhi hayo kutamani neema na kheri alizokuwa nazo mwenzi wake zimuondokee, ingawa yeye hana uwezo wa kuzipata neema hizo na kheri hizo. Hasidi huwa anachukia sana anapoona mwenziwe amepata kheri, amepata jambo la kufurahisha, amepata jambo la neema, amepata maendeleo, amepata faida, amepata manufaa katika jambo fulani au shughuli zake. Hasidi yeye tabia yake ni kufurahi zaidi anapoona mwenzie imempata shari. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analisema katika surati Ali Imran, in tamsaskum hasanatan tasu'uhum, nyinyi mnapokuwa mmepatwa na mambo mazuri, basi hasidi yeye huwa anasikitika, anahuzunishwa, anachukizwa, anakerwa pale ambapo wewe mambo mazuri yanapokuwa yamekufikia. Wa in tusibuhum sayyi'atan yafrahu biha, na pale ambapo mambo mabaya, mambo ya shari, mambo maovu, unapokuwa umeangukiwa mambo yako, umefilisika, umepata ajali, umeanguka kimasomo, hali zako za kiuchumi zimeyumba, afya yako imetetereka, yafrahu biha, mahasidi wao kazi yao ni kufurahi. Wa in tasbiru, lakini endapo mtakuwa na subira nyinyi baada ya kuwa mmepata na mitihani ya aina mbalimbali, watattaqu, na mkaamua kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, kamwe vitimbi vyao havizoweza kuwadhuru. Yani hivi vitimbi vya mahasidi hivi, chuki zao hizi, masononeko yao, nyinyi mnapokuwa mnafanikiwa, basi kamwe hayawezi kuwadhuru kama pale mtakapokuwa mmeweka subira na uchamungu, yani kuamua kusubiri na kuamua kuwa wacha Mungu. La yadhurukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit, Mwenyezi Mungu ana habari, anafahamu, anayaona yale yote wanayoyatenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muhitun, yani anayajua. Hasidi yeye katika hali yake ya kawaida huwa haridhii, yani hayuko radhi na ule utaratibu wa ugawaji wa Mwenyezi Mungu, kwamba yeye ameruzukiwa hili kuwa ni fungu lake na hili kuwa fungu si lake isipokuwa ni la fulani. Yeye anatamani lile fungu la fulani ndio lingekuwa lake yeye, kwa maana yeye ugawaji wa Mwenyezi Mungu wa riziki hasidi haukubali hata kidogo. Imani hiyo wa bilqadari khairihi wa sharrihi, hapo akiona kheri zimeenda kwa mwenzake, basi yeye hasidi anaona hapana, zile heri aidha zilistahiki kuwa kwangu mimi au hazikustahiki kuwa kwa yule. Huyo ndio tunamuita hasidi. Alhasudu aduu, hasidi ni adui Ni adui wa Allah, wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasudu aduu wa ni'mati, hasidi ni adui wa neema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mutasakhitun, yeye huwa ni mwenye kuchukia, mwenye kukasirika, liqadai, pale maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala yanapokuwa yamechukua hatamu yake. Yani Mwenyezi Mungu anapokuwa ameamua kwamba amruzuku huyu apate neema, apate riziki ya kutosha, aweze kujenga nyumba yake, mjengo wake mzuri umependeza, anunue kipando chake, gari yake imesimama sawasawa, aweze kulima shamba lake, shamba lake limestawi vizuri, aweze kufaulu katika masomo yake, apate matokeo mazuri, basi hasidi jambo hilo yeye halikubali kabisa. Yani yeye haridhii maamuzi ya Mwenyezi Mungu kwa wengine. Anatamani kwamba yani akili yake au mtazamo wake yeye ni kwamba mambo mazuri yote yanastahiki kupewa yeye tu, hamna mtu mwingine yeyote au rafiki yake au mwenzie yeyote hastahiki kupewa mambo mazuri. Huyo ndiyo tunamuita hasidi. Alhasudu aduwu ni'mati mutasakhitun liqada'i ghairu radin biqismati.
Hasidi ni adui wa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema hasidi ni adui wa neema zangu, ni mwenye kuchukia maamuzi yangu na hauridhii ugawaji wangu wa riziki, namna ambavyo nagawa. Yani yeye shauku yake ni kwamba watu wote wafeli kimaisha, yeye peke yake awe ndiye mwenye kufaulu katika maisha. Lakini hata yeye akiwa na maisha ambayo bado sio mazuri sana, kwa hivyo bado pia hataki wenzake wawe na maisha mazuri, hata kama hao wenzake wanamsaidia yeye. Yaani anapokuwa amekwama anakwenda kuomba kwa fulani, lakini pamoja kwamba yule fulani anamuomba na anampa, lakini bado yeye hataki yule fulani awe nacho. Yaani hafikirii kwamba ndiye anayenisaidia na riziki yangu mimi pengine kwa Mwenyezi Mungu inapitia kwa huyu kunifikia mimi, wala hawazi hilo. Hasidi yeye katika moyo wake amejaza imani ya kwamba vitu vizuri vyote hakuna yeyote anastahiki isipokuwa ni yeye. Basi mimi niwahusie ya kwamba sote tuwe na imani na yaqini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona mwenzako kafanikiwa, basi jua ni qadari ya Allah, amejalia yule awe hivyo. Na ukiona mwenzako amefeli, basi jua ni qadari ya Allah, muombee dua. Na Mwenyezi Mungu anajibu sana dua unayomwombea ndugu yako bila mwenyewe kujua kuwa unamuombea dua. Usimwambie nitakuombea dua, la, amka usiku, swali rakaa mbili, muombee dua ndugu yako ambaye umeona hali zake zimekuwa dhofu, zimekuwa duni sana, muombee dua. Ukishamuombea dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa wewe mara mbili ya vile ambavyo umemwombea. Kwa kadri unavyokuwa unamuombea mwenzio, na malaika nao wanakuombea wewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku zote vitu viwili haviwezi kukaa sehemu moja, la yajtamiani fi jawfi abdin al-iman wal hasad, kamwe haviwezi kukusanyika katika moyo wa mja katika moyo wa mja yeyote vitu viwili haviwezi kukusanyika pamoja. Yani ndani ya kifua jaufi abdin la yajtamiani, ndani ya kifua cha mja kamwe vitu viwili haviwezi kukaa pamoja, al-iman wal hasad, imani na husda na uhasidi. Yani hawezi kuwa mtu huyo ni mcha Mungu alafu wakati huo huo ni hasidi. Hapana, lazima atakuwa kimoja. Akiwa mcha Mungu maana yake hatakuwa na hasad. Sasa ukijiona wewe una swali, unafunga Ramadhani, lakini bado ndani ya nafsi yako una chuki ya mafanikio ya wengine, maana yake bado hujawa na imani. Jitathmini vizuri, kwa sababu maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanasema la yajtamiani fi jawfi abdin al-iman wal hasad, havikai pamoja katika kifua cha mja imani na hasadi, kwamba aidha utakuwa hasidi au utakuwa muumini. Kwa hiyo moja katika hayo mawili utakuwa. Kwa hiyo unapaswa kujitathmini vizuri sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema am yahsuduna an-nasa, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, hivi mnawafanyia hasadi watu katika yale ambayo Allah amewagea kwa fadhila zake? Kweli mnafanya hasadi kwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyoyatoa, yeye ndiye aliyewapa waja wake, nyinyi mnafanyia hasadi hayo. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, je, mnawafanyia watu hasadi kwa yale aliyowapa Allah kwa ukarimu wake? Yani mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga hao watu wapate hivyo, wewe unaanza kuchukia, unakasirika, unamsema mtu vibaya, yule bwana usimuone vile, yule kadha kadha kadha, zile mali usione hivi, zile mali zimetokana na sababu kadha wa kadha wa kadha, amefanya hivi na hivi, hakuna lolote ulijualo. Sasa hivi unachukiaje jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyelitekeleza? Allah ndiye aliyeruzuku kwamba huyu awe na kitu fulani na huyu awe na kitu fulani. Sasa wewe unaingiliaje katika maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hizo qadhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayehukumu, ndiye anayepanga. Yaqdiru man yashau, yeye ndiye anamkadiria anayemtaka yeye. Imethibiti kuwa uhasidi unaweza kusababisha madhara ya kidini na ya kidunia kwa mtu hasidi pia, kwa sababu mtu hasidi siku zote huwa anaumia na anahisi dhiki kubwa sana pale anapoona watu wameneemeshwa na Mola wao. Yeye hata mtu akiwa mcha Mungu, hasidi anachukia pia. Mtoto wa fulani anatekeleza sana maelekezo ya Mwenyezi Mungu, anahudhuria madrasa, anahudhuria madaris vizuri, anahudhuria misikitini, anakuwa katika hadhara za kiimani, anakwenda kufanya charity, anakwenda kutoa sadaka maeneo mbalimbali, anashiriki mambo mbalimbali ya kheri. Hasidi hilo pia linamkera. Kumuona mtu anatekeleza pia maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hilo pia linamkera. Tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, satusibu ummati, Satusibu ummati daul umami, utasubiwa umma wangu na maradhi ya umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema satusibu ummati daul umami, umma wangu utasubiwa, utapatwa, utakumbwa na maradhi ya umma. Qalu, masahaba wakamuuliza, ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, wama daul umami, ni yepi hayo maradhi ya umma? Hayo maradhi ya umma hayo ni wepi? Qala, akasema al-ashru walbataru wattanafusu fi dunya wattabaghudhu wattahasudu hatta yakuna albaghyu thumma alharju. Hayo maradhi ya umma hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kibri. Jambo la kwanza kabisa ni alkibri, alasharu, alkibri, kibri. Kitu cha kwanza kabisa watu watakuwa na kiburi sana. Lakini jambo la pili, walbataru, watakuwa na majivuno. Watu watakuwa na majivuno ya hali ya juu sana. Watanafusu fi dunya, na watakuwa ni wenye kushindana katika kuyaendea mambo mbalimbali ya dunia. Leo hapa waite watu kuiendea jambo lolote la kheri, sema kwamba tuna ujenzi wa msikiti pahala fulani, tunatakiwa tukamilishe ujenzi huo. Jambo hilo watu watalichukia, watu hawatoliunga mkono jambo hilo. Sema kuna watu wana njaa pahala fulani, tukawatembelee, tuwapelekee chakula, tuwasaidie kuwalisha hawa waondokane na hii hali ya njaa waliokuwa nayo. Jambo hilo watu hawatolichangia. Sema kuna sadaka hapa tuandae futari, watu hawatochangia jambo hilo. Sema hapa kuna jambo la kheri, mtoto amekwama kulipa ada ya shule, mzazi wake hali yake duni, tumlipie ada aweze kwenda sekondari, aweze kwenda high school, aweze kwenda university. Jambo hilo watu hawatolichangia. Lakini njoo katika jambo la shari, andaa hafla, sema hafla hii kutakuwa kuna singeli, kutakuwa kuna pombe, kutakuwa kuna vileo vya kila namna, watu wataruka majoka. Tizama hilo jambo, watu watakata sare, watu watakwenda masaluni kujipamba, na watu watalichangia kwa nguvu zote. Hata ukisema kiingilio cha hilo jambo ni milioni, watu watahudhuria. Tumeona pati mbalimbali zikifanyika hapa nchini, unaambiwa meza ya watu watano itakuwa milioni 3, sijui VVIP, na inalipiwa, unaambiwa zile VVIP zote zimekwisha. Lakini leo itangazwe hapa kuna dabi, kuna dabi pale Lupaso pale, au kuna mechi ya mpira inakuja, kombe fulani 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 na fulani wanacheza, basi wiki moja kabla ya ile siku ya mechi tiketi zote zimeshauzwa. Lakini leo mashindano yale ya Qur'ani yanafanyika pale, tangaza kiingilio hata cha shilingi 1000 uone kama watu watalipa hicho kiingilio. Sasa hivi anasema watanafusu fi dunya, watu watakuwa wanashindana sana katika mambo ya dunia, mambo ya dunia kwa maana yale ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Leo rasta zinauzwa kwa bei kubwa kwelikweli, mawigi yanauzwa kwa bei kubwa kwelikweli, mikorogo inauzwa kwa bei kubwa kwelikweli, lakini watu wananunua. Hijabu zinauzwa kwa bei chache, lakini hamna mtu anayeweza kuvaa hijabu. Kwa nini? Kwa sababu hilo sio jambo la dunia. Ndoa imekuwa ghali sana sasa hivi, watu wanashindana katika swala zima la uzinifu. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo la kidunia. Lakini ndoa imekuwa ni jambo rahisi sana, jambo jepesi, jambo zuri lenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana hawataki kuoa, mabinti hawataki kuolewa, na ikitokea mtu ametaka kuoa, basi wataweka vipingamizi vya kila namna ili jambo hilo lisiweze kutimia. Kwa nini? Kwa sababu hilo sio jambo la dunia, ndoa. Lakini jambo la zinaa kwa kuwa ni jambo la dunia, basi magesti yamekuwa mengi sana, majumba ya kulala wageni, biashara za vitu vinavyopelekea watu kuzini vimekuwa ni vingi sana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatabiri mambo haya aliposema watanafusu fi dunya, watu watakuwa na ushindani katika mambo mbalimbali ya dunia. Watabaghudhu, na watu watakuwa ni wenye kuchukiana, yani bila sababu, mtu anakuchukia tu, yani huyu anamchukia huyu, huyu anamchukia yule, alimradi kuna hali ya kuchukiana. Hizi ni miongoni mwa maradhi ya umma ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza. Watahasudu hatta yakunu albaghyu thumma alharju, na pia kutakuwa na hasadi, kufanyana uhasidi wa kiwango cha hali ya juu sana, yaani uhasidi ambao mpaka itafikia hatua utaenea uovu na mauaji kwa sababu ya uhasidi huo. Yaani mtu atachukia neema ya fulani na kusema hapana, yule fulani usimuone vile, yule alifanya dhambi kadha kadha, alimkosea mtu kadha kadha kadha. Watu wataanza kumuona yule mtu ni mbaya, wataanza kuona hivi, au utafika hatua ya kuwa uovu utakuwa umeenea sana katika ulimwengu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, uharibifu utakuwa ni mkubwa sana kama alivyokuwa ameelekeza mwenyewe Allah subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, husda ni maradhi mabaya sana ambayo yameingia maradhi haya ya umma, hasadi na kuchukiana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonya aliposema, iyyakum wal hasadi, jiepusheni sana na hasadi. Fa innal hasad, kwani hakika ya hiyo hasadi, yaakulu alhasanati, inakula mambo mema, kama taakulu nara alkhataba, kama vile moto unapokuwa unakula kuni. Ikhwani fillah, hasadi ni maradhi mabaya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi hayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno ya haki na kuamua kuyafuata. Lakini hakuna jambo ambalo linakuja bila kuwa na kinga. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia kinga ya hasadi pale alipokuwa ametushushia Suratul Falaq. Unapokuwa umehusudiwa au kujiepusha na hasadi isikupate, basi pendelea sana kila siku asubuhi soma Suratul Falaq mara tatu na jioni soma Suratul Falaq mara tatu kabla ya kulala. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuepusha na hasadi za kutwa nzima na za usiku wote. Bismillahirrahmanirrahim. Allah anasema, qul, sema ya Muhammad, a'udhu birabbil falaq, ninajilinda kwa Mola wa walimwengu wote. Qul a'udhu birabbil falaq, najilinda kwa Mola wa walimwengu wote. Min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya vile alivyoviumba. Mola huyo wa walimwengu wote, basi najilinda kwake aniepushe na shari ya vile alivyoviumba, yani vyote vilivyoumbwa, viwe ni binadamu, viwe ni majini, viwe ni wanyama, viwe ni vyombo tulivyovitengeneza wenyewe. Mwenyezi Mungu unamuomba hapo akuepushe na shari zake. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na shari ya usiku wa kiza unapoingia. Usiku unapoingia, wale wacha Mungu wa mchana, usiku wanakuwa ndio mashetani wakubwa wale, na ndio maana wako watu walifika hatua ya kuitwa jamalul laili, yani wazuri wa usiku. Ni jambo gumu sana mtu kuwa mzuri usiku. Mchana mtu atakuwa mzuri sana, lakini kisha ingia kiza tu utaanza kuona uovu wake. Mara akajificha kichochoroni, mara akaenda kuvunja pahala, mara akafanya hivi, lakini mchana hakuna mzuri kama yeye. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu hapo katika sura hiyo akukinge na shari za usiku wa kiza unapokuwa unaingia. Wa min sharri naffathati fil uqadi, na pia akukinge na shari ya wanaopulizia mafundoni, wanga hao sasa. Wanga wao wale wazee wa kupulizia wale. Pia Mwenyezi Mungu akukinge na shari ya wanga na wachawi. Wa min sharri naffathati fil uqadi. Lakini mwisho anamaliza kwa kusema wa min sharri hasidin idha hasada, na shari ya hasidi zama anapohusudu. Unakuwa unamuomba Mwenyezi Mungu akushikinge na shari ya hasidi pindi anapokuwa ana husudu. Ikhwani fillah, uhasidi siku zote huwa unakuwa katika mambo mawili. Mambo mawili huwa yanakuwa na uhasidi wa hali ya juu sana. Jambo la kwanza ambalo linakuwa na uhasidi mkubwa kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu anapokuwa amepewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala na akaitumia mali yake katika njia ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku kuwa na mali nyingi, alafu mali yako ukawa unaitumia katika njia za kheri, basi uhasidi unakuwa mkubwa sana katika hilo. Na jambo la pili ambalo linakuwa na uhasidi ni pale ambapo mtu anakuwa amepewa elimu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na elimu ile akaifanyia kazi na akawa anafundisha watu, yani akaishi kwa misingi ya elimu ile, basi huyu naye pia anakuwa na mahasidi wengi. Sema Mtume, la hasada illa fi ithnataini rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, yani mtu ambaye amepewa mali na akaamua kuiteketeza mali ile katika mambo ya haki, katika kuifanyia shughuli za kheri, yani mali ile akawa anaitumia kujenga misikiti, kusaidia wanyonge, kusaidia yatima, kusaidia wajane, kusomesha watu ambao wamekosa uwezo, kuwalisha chakula maskini, kuwasaidia wasafiri ambao wamekwama. Na warajulun atahu Allahu ilman fahuwa ya'malu bihi wa yuallimuhu an-nas, na mtu ambaye amepewa ilmu kisha akawa anaifanyia kazi elimu hiyo. Iyyakum walhasad fa inna alhasada yahkulu alhasanat kama taakulu an-nar alkhataba, jiepusheni sana na husda, kwani husda inakula mambo mema kama vile moto unavyokuwa unakula kuni. Ikhwani fillah, somo letu la leo ilikuwa tujifunze hasadi pamoja na ubaya wake na namna ya kujikinga na hasadi. Mwenyezi Mungu atuepushe kuwa miongoni mwa wenye uhasidi. Akhukum fillah Muhammad Miqdad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.